Sasa nitoe wito kwa wakazi wa manispaa ya Tabora kutambua juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali yao, kwa maana ya serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, kuwaletea miundombinu ya kutosha ya maji. Tuna mikoa mingi ambayo bado inahangaika na swala la maji, lakini Tabora imeangaliwa kwa jicho la pekee. Tuna huduma ya maji ya kutosha. Kwa hiyo maji haya wayatumie kwa uangalifu, kwa kutambua kwamba ni maji ambayo ni ya gharama. Maji yanasafirishwa kutoka Mwanza kuja mpaka mahali hapa. Lakini pia tunayo miundombinu ambayo tumeiweka karibu nao, karibu na wananchi, watusaidie sana kuilinda ile miundombinu, na wanapoona kuna changamoto yoyote ambayo inahatarisha miundombinu, basi watupe taarifa, na sisi tutachukua hatua za haraka kuweza kuilinda. Lakini pia ni wasihi wakazi wa manispaa ya Tabora kwamba waendelee kulipia ankara zao za maji kila wanapozipata kila mwezi, ili kuiwezesha mamlaka yao ya maji ya TUWASA kujiendesha, kwa maana ya kuwahudumia, kuwapa huduma nzuri na kuendelea kuboresha huduma ya maji katika manispaa ya Tabora. Tumekuwa na changamoto hapa katikati ya wananchi, baadhi ya wananchi wasio waaminifu kutotunza miundombinu vizuri, na hasa ya zile mita, lakini hasa hasa zile stand pipes ambazo zinatumika kushikia mita, zile bomba za chuma ambazo zinaenda kushika kwenye mita, pamoja na koki ambazo zinatumika kufunga na kufungua maji. Kumekuwa na wizi wa vifaa hivyo hapa Tabora, na katika mwezi wa tatu pekee tuliibiwa takriban mita pamoja na zile stand pipes kwa wateja 42. Kwa hiyo ni wateja wengi. Kwa baada ya kuona hivyo tulishirikiana kwa karibu sana na kwa kutumia nafasi hii pia nimeshukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vya manispaa yetu ya Tabora ambavyo vilichukua hatua ya kufanya msako kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao wanajishughulisha na shughuli za vyuma chakavu. Na kwenye maeneo hayo baada ya kufanya ule msako tumekuta kuna hizo stand pipes ambazo zingine zimeng'olewa, zingine bado ni mpya lakini zimechongwa, na tumekuta kuna koki nyingi. Tumekutana na vifaa vingine ambavyo sio vya TUWASA lakini ni mali ya serikali. Umechukua hatua ya kuwakamata wahusika na taratibu za sheria zinaendelea. Kwa hiyo naamini kwamba swala hili litaendelea kusimamiwa vizuri, na sisi ambao ndo tumepewa jukumu hili tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba wahusika wanachukulia hatua zinazostahili, na swala hili la wizi au ubadhirifu wa miundombinu ya serikali unakomeshwa. Hilo ndio jukumu letu kubwa. Serikali ikishafanya hiyo kazi ya kutuletea huduma, sisi ambao ndio tunahusika na usambazaji maji, lengo letu sasa na makusudi yetu na jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba miundombinu hii tunaitunza. Tunayo matenki ambayo tunafikiri mtakuwa mmeyatembelea kama mpata muda. Tuna tenki kubwa linalopokea maji ambalo lina ujazo wa lita milioni 9, lakini tuna matenki mengine yapo pale Kazehi ambayo yana ujazo wa lita milioni 5, hayo ambayo yamejengwa kwenye chini ya mradi wa Ziwa Victoria. Na tuna matenki mawili sehemu za sehemu tofauti tofauti ambayo yana uwezo wa lita milioni moja moja kila moja. Ni matenki makubwa. Kwa hiyo matenki hayo yote yanafanya kazi, na sisi tunahakikisha kwamba yote yako operation na muda wote, na ili yaweze kufanya kazi vizuri, maana yake ni kwamba ile miundombinu mingine ya mabomba inayochukua kutoka Ziwa Victoria kuleta hapa, lakini kutoka hapa na kuyasambaza katika maeneo haya ambayo ya matenki ambayo nayasema ambao yako katika manispaa ya Tabora inakuwa salama.